Kwenye ulimwengu wa soka leo tunamtazamia mchezaji wa zamani wa Liverpool Roberto Firmino pamoja na mkewe Larissa wameushangaza umma baada ya kuanzisha kanisa la kiinjilisti nchini Brazil. Firmino ambaye ni nyota wa zamani wa Liverpool na Brazil ametangaza nafasi yake mpya kama mchungaji wa kanisa hilo la kiinjilisti baada ya uwekaji wakfu uliofanyika Jumapili iliyopita Juni 30 mwaka 2024. Katika chapisho la pamoja kwenye Instagram, mchezaji huyo wa umri wa miaka 32 na mkewe Larissa walielezea hafla hiyo kama ya kukumbukwa na isiyoweza kusahaulika. Pia waliongeza, kutokana na kukutana kwetu na Kristo, hamu inawaka mioyoni mwetu ili watu wajue upendo huu ambao umetufikia. Sasa tuna shauku na wajibu mwingine, kuwa wachungaji wanaoupendeza moyo wa Mungu na wanaoshirikiana na ufalme. Mabadiliko haya yanafuatia ubatizo wa Firmino mwaka wa 2020 uliofanyika kwenye bwawa la kuogelea la nyumba ya mchezaji wenzake wa zamani Alisson. Firmino anayejulikana kwa imani yake mara kwa mara amekuwa akishiriki ujumbe wa kidini na picha zake akihubiri kwenye mitandao ya kijamii. Staa huyu alijiunga na Al Hilal ya Saudi Pro League mnamo mwaka 2023 na tangu wakati huo amecheza mechi 34 na kufunga mabao 9. Firmino anakumbukwa sana kwa kipindi chake cha miaka 8 akiwa Liverpool, ambapo aliunda safu ya ushambuliaji wa kutisha akiwa na Mohamed Salah na Sadio Mane. Wakati akiwa na Reds alishinda ligi kuu, kombe la FA, kombe la EFL na ligi kuu ya mabingwa 2021-22. Katika hatua ya kimataifa, Firmino alichezea Brazil mechi 55 na anashikilia rekodi ya kuwa Mbrazil aliyefunga mabao mengi zaidi katika historia ya ligi kuu akiwa amefunga mabao 82. Hii sio mara ya kwanza kwa wacheza mpira wa miguu kufungua kanisa, kwani mnamo mwaka 1998 kwenye siku ya kuzaliwa ya Maradona ya miaka 38 huko Rosario, Argentina, walianzisha kanisa la Maradona.